Been a busy weekend for the country, but we must continue celebrating, and therefore we'll also be catching up with you tomorrow for more updates. And we still continue with the broadcast discussing the political future of the nation in the lenses of Raila Odinga, we'd want to say, because then we're looking at what he did for the nation and the gap that he leaves behind and how the same needs to be filled. Let's listen in to what President William Ruto says as to the persona of Raila Odinga in his political journey.
And I am very proud today that Raila Amolo Odinga is being rested when one of his own students, a man he has mentored, is today the president of Kenya. Mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, katika uchaguzi uliopita wa 2022, watu wengi ambao walikuwa wananiunga mkono walikuwa wanashangaa sana kwamba mimi sikuwa na wasiwasi wowote na uchaguzi wa 2022 kwa sababu mashindano ilikuwa kati ya Raila na mwanafunzi wake. And therefore it didn't matter to me the outcome of the election of 2022. Either Raila Odinga was going to win or his political student William Ruto was going to win. And that is why hata wakati waliniuliza watu wengi, wewe bwana, wewe unawezaje kushindana na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakiwa pamoja? Mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu kama Raila angeshinda hiyo uchaguzi, mimi ningekuwa nimepata ushindi. Na kwa sababu nilijua yeye yale alikuwa amepanga katika manifesto ya Azimio, mpango ya housing, mpango ya universal health coverage, mpango ya elimu, mpango ya kilimo, mpango ya masomo, yalikuwa sambamba na sawia na sawa na yale nilikuwa nimepanga. It is just a student and his teacher.
And he